I'm forgiven because you were forsaken, and I'm accepted. You were condemned, and I'm alive and well. Your spirit is within me because you died and rose again. Well, I'm forgiven because you were forsaken, and I'm accepted. You
Ndio ombi la moyo wetu asubuhi ya leo, kwa utaketi pamoja nasi. Why don't you give the Lord a mighty shout of praise?
Hallelujah.
Hallelujah. Why don't you give the Lord a mighty shout of praise? Oh, we glorify your holy name. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Say, open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes.
Open the eyes of my heart.
I want to see you. I want to see you.
I want to see.
One more time, say, open the eyes, say,
Open the eyes of my heart, Lord.
open the eyes.
Open the eyes of my
I wanna see you.
I want to see you.
I wanna see you.
I want to see
Say, to see you higher,
To see you high and lifted up,
shining in the light of glory.
shining in the light of your glory.
Pour out your power
Pour out your power and love.
as we sing.
Holy, holy,
Say, to see
high and lifted up,
the light.
shining in the light of your glory.
Pour out your power.
Pour out your power and love.
Say,
Sing holy, holy, holy,
holy,
holy, holy, holy,
holy,
holy, holy, holy,
holy, holy.
holy, holy.
I wanna see you.
I want to see
Raise your hand and say, holy, holy,
holy, holy,
oh,
holy, holy,
holy.
holy, holy.
I want to see you.
I want to see
Raise your voice one more time and say, holy, holy.
holy, holy, holy,
We glorify your name.
holy, holy,
Holy.
holy, holy,
Say, I want to see you. Yes, Lord, we want to see you. We want to see your face, Lord. The Lord, you will come, Lord, and just be magnified upon our lives. For you are Yahweh, and there is none to be compared with you, Jesus. You are the King of kings and the Lord of lords, and besides you there is no other. We exalt you and magnify your name. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and
Father, in the name of Jesus, we want to thank you and we want to worship you today. Thank you for your love. Thank you for your care. We give you glory. We give you honor. Thank you for this wonderful day that, Lord, you have made it with a purpose. That, Lord, we may hear from you today. We invite the divine power of the Holy Ghost of God. That, Lord, as we start our meeting today, that our Father, you shall minister to our hearts, O God. Father, we desire to hear from you. We desire to hear from your word, O God. We desire to hear from your Spirit, O God. Let the Holy Spirit of the living God take charge and take control of our meeting. In the name of the Father and the Son and the Holy Spirit of God, we do pray and believe. And everybody say amen.
Amen.
We welcome you today in our service.
Tunakaribisha katika ibada ya leo.
This is Nairobi Christian Center Bahati.
Hii ni Nairobi Christian Center Bahati,
And we are glad that you are here to listen to the word of God.
na tunafurahia uko hapa kusikiza neno la Bwana.
This is a day that the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it, because the Lord made this day with a purpose and a good plan, and a good plan for me and for you.
Hii ni siku ambayo Bwana ametenda na tutafurahia kwa sababu yake, kwa sababu Bwana amejenga hii kwa kusudi na mipangilio mzuri kwangu na kwako.
I want to share the word of God today.
Tunataka kunena neno la Bwana leo.
Genesis 26, from verses 12.
Mwanzo 26 kuanzia mstari wa 12.
And I will read the word of God in the name of Jesus.
Tutasoma neno la Bwana kwa jina la Yesu.
Isaac sowed seed in that land, and in that year he harvested 100 times as he had sown. Because the Lord blessed him, he continued to prosper and become very rich. Because he had many herds of sheep and cattle and many servants. The Philistines were jealous of him, so they filled in all the wells where the servants of his father Abraham had dug while Abraham was still alive. Verse 16. Then Abimelech said to Isaac, "Leave your country. You have become more powerful than we are." So Isaac left and set up his camp in the valley of Gerar, where he stayed for some time. He dug once again the wells which had been dug during the time of Abraham, and which the Philistines had stopped up after Abraham's death. Isaac gave the wells the same names his father had given them. Verses 19. And Isaac's servants dug a well in the valley and found water. The shepherds of Gerar quarreled with Isaac's shepherds and said, "This water belongs to us." So Isaac named the well Quarrel. Verses 21. Isaac's servants dug another well, and there was a quarrel about that one also. He named it Enmity. He moved away from there and dug another well. There was no dispute about this well. So he named this well Freedom. He said, "Now the Lord has given us freedom to live in this land, and we will be prosperous here." Verses 23. Isaac left and went to Beersheba. That night the Lord appeared to him and said, "I am the Lord of your father Abraham. Do not be afraid. I am with you. I will bless you. I will give you many descendants. Because of my promise to my servant Abraham." Isaac built an altar there and worshipped God. Then he set up his camp there, and his servants dug another well. Father, in Jesus' holy name, we want to thank you for your word. Lord, we know you have a divine plan and purpose for us this morning. Thank you for your word this morning. May it have a fertile place in the hearts of your people. In Jesus' holy name we do pray and believe.
Amen.
Amen. Today I want to share the word of God.
Tunataka kunena ujumbe,
Our key or foundation verse today will be verses 18.
lakini mstari ule wa umuhimu ni 18.
The concept of my message today,
Ujumbe wa leo ni
it is the five wells in your life.
visima vitano katika maisha mwako.
To give a little preview about this verse,
Kukuwapa ujumbe kidogo kuhusu hii mstari.
the Bible in Genesis, in the previous chapters of Genesis,
Biblia katika Mwanzo,
the Bible has been talking about God's servant Abraham
Biblia imekuwa ikiongea kuhusu mtumishi wa Mungu Ibrahimu
until the death of Abraham in chapter 25.
mpaka wakati Ibrahimu anapokufa katika 25.
Now, when we come to chapter 26 of Genesis, the book of Genesis,
Tunapokuja katika mlango wa 20,
the Bible talks about Isaac,
Biblia inaongea kuhusu Isaka
the son to Abraham.
mwana wa Ibrahimu.
You remember Isaac was a child of promise
Tunakumbuka kwamba Isaka alikuwa mtoto wa ahadi.
that God had promised his servant Abraham.
Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu.
God has promised Abraham a son.
Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu mwana.
This is the same son that God had asked Abraham to sacrifice.
Huyu ni yule yule ambaye Mungu alikuwa amemuuliza Ibrahimu amtoe dhabihu.
So you can imagine that Isaac is the son of the promise.
Kwamba tunaweza kuona kwamba Isaka ni mtoto wa ahadi.
After the death of Abraham,
Baada ya kifo cha Ibrahimu,
Isaac moved to live with among the Philistines.
Isaka anaenda kuishi na Wafilisti.
The Bible says in the land of Gerar.
Biblia inasema katika mji wa Gerari.
In the land of Gerar or the valley of Gerar.
Katika Gerari.
But I want you to understand something, my listener.
Lakini nataka ujue hivi,
As much as Isaac was a son of the promise,
hata kama Isaka alikuwa mtoto wa ahadi,
as much as Isaac was the son of Abraham,
hata kama Isaka alikuwa mtoto wa Ibrahimu,
a son that was promised by God himself,
mtoto ambaye alikuwa ameahidiwa na Mungu mwenyewe, katika mji wa Gerari anapata masaibu,
here in the land of Gerar, he is still facing challenges. He is still facing the Philistines.
anaonana na Wafilisti.
You see, my dear brother and sister,
Unaona ndugu yangu na dada yangu,
even if you are son of the promise, you are called within God's house.
hata kama wewe ni mtoto wa ahadi, hata kama uko katika nyumba ya Bwana,
You are a descendant of Abraham.
kama wewe umetoka katika familia ya Ibrahimu,
You are a lineage. You are a lineage of Abraham.
wewe ni familia ya Ibrahimu
Because you have been born into salvation in the kingdom of God, born by the blood of Jesus Christ.
kwa sababu umezaliwa katika ufalme wa Mungu, umenunuliwa kwa damu ya Yesu.
You are a descendant of Abraham.
Wewe ni mwana wa Ibrahimu.
This will not shield you
Hii haitakulinda wewe kutokana na vita, kutokana na masaibu, kutokana na majaribu,
from fights, from challenges, from temptation, from challenges to where you go.
kutoka masaibu mahali unapoenda.
We see Isaac in the valley of Gerar.
Tunaona Isaka katika
The Bible says when he went there,
Biblia inasema wakati alipoenda pale,
Isaac became very prosperous.
Isaka akakuwa na mali nyingi, akapanda mimea na ikamea na ikakuwa ni ya kuleta faida, ikafanya awe tajiri.
He planted crops and they grew and they became prosperous. They made Isaac prosperous. The Bible says he had sheep and cattle,
Biblia inasema alikuwa na kondoo na wanyama, na walizaana,
and they grew in numbers, and they made Isaac very prosperous.
na ikafanya Isaka awe mtajiri.
My dear brother and sister, you see when the Bible says you are prosperous,
Biblia inaposema kwamba wewe ni tajiri,
when the Bible says somebody is rich, you must trust the word of God that that somebody is really blessed and rich.
Biblia inaposema kwamba wewe ni tajiri, amini kwamba neno la Mungu linasema yeye ni tajiri.
Now it reaches a point
Inafika
where the Philistines find
wakati Wafilisti wanakuta
Isaac like trouble.
Isaka,
Not Isaac himself,
si Isaka mwenyewe,
but his prosperity
wanakutana na utajiri wake, inakuwa shida kwao.
becomes a problem to the Philistines. Isaac's blessings,
Baraka za Isaka,
because the Bible is very clear,
kwa sababu Biblia iko waziwazi, alikuwa amebarikiwa na Mungu.
he was blessed of the Lord. But now it reaches a point,
Lakini inafika wakati
Isaac's blessings become a problem to the Philistines.
baraka za Isaka inakuwa shida kwa Wafilisti.
I am sure, my brother,
Nina uhakika kwamba ndugu yangu, katika maisha yako
in your lifetime, it has ever happened like that.
imepitia wakati kama huo,
That you, things that you have always prayed to God,
kwamba wewe umekuwa ukiomba Mungu,
maybe cows, or goats, or a beautiful shamba,
ng'ombe ama kondoo ama shamba mzuri ama biashara mzuri,
or a beautiful business, that you pray to God in earnestness, and God blessed you, and you became prosperous.
unaomba Mungu kwa kuvumilia na Mungu anakubariki na unakuwa una utajiri.
It has started to become a problem to other people.
Inakuwa shida kwa watu wengine.
The Philistines in your life,
Wafilisti katika maisha yako
they view it as like a problem to them.
wanaiona ni kama ni shida kwao.
And the Bible says, Abimelech, a resident of Gerar,
Na Biblia inasema Abimeleki, yeye aliyekuwa anaishi Gerari, akamwambia Isaka, wewe ndugu, unaona wewe ni tajiri sana, wewe umekuwa tajiri sana, hauwezi ukakaa katikati yetu, sasa unafaa utoke.
told Isaac, now brother, you see, you are too rich. You are too prosperous. You cannot fit among us. Now you must leave. I didn't know that my prosperity,
Sikuwa najua kwamba utajiri wangu, kwamba baraka zangu ama baraka zako ndugu yangu ama wewe dada yangu
my blessings, or your blessings, my brother, or you are my sister, can be a problem to other people.
inaweza ikakuwa shida kwa watu wengine.
I want to believe in the land of Gerar, there were other rich people with cattle and sheep,
Ninataka kuamini katika mji wa Gerari kulikuwa na watu wengine matajiri wakiwa na ng'ombe na kondoo, na walikuwa wanapanuka,
and they were expanding, but they did not see their problem.
lakini hawakuona wao kama shida.
They saw Isaac's problem.
Waliona shida ya Isaka, wakaona shida ya Isaka katika Gerari.
They saw Isaac's problem in Gerar. The Bible says, then Isaac took off
Biblia inasema Isaka akatoka
and he went in a place, in another valley.
na akaenda mahali pengine, akaenda katika bonde lingine.
The Bible says, in that valley, his father also used to live there, Abraham.
Biblia inasema katika lile bonde baba yake aliwahi kuishi huko.
How do we know that?
Tunajuaje hivyo?
Because the Bible says, where Isaac went, in this valley of Gerar,
Kwa sababu Biblia inasema mahali Isaka alipoenda katika bonde la Gerari
he found wells.
alipata visima.
You see these wells?
Unaona hizi visima
They had been dug by his father Abraham.
zilikuwa zimechimbwa na baba yake Ibrahimu.
My listener, I want you to learn something today.
Ninataka usome kitu leo.
These wells were not dug by Isaac.
Hizi visima hazikuchimbwa na Isaka,
They were dug by his father Abraham.
zilikuwa zimechimbwa na baba yake Ibrahimu,
But they were filled with dirt,
lakini zilikuwa zimejazwa na takataka na mchanga
with soil, with bad things in the wells, until they cannot be used anymore.
na vitu mbaya katika ile mito, ikafika mpaka haziwezi zikatumika tena.
Wells dug by Abraham,
Visima zilichimbwa na Ibrahimu,
not because of himself alone, but because of his descendants.
si kwa sababu yake peke yake, lakini kwa sababu ya watu wake.
I pray today in the name of Jesus that what you are doing today, it shall not be for your benefit alone.
Ninaomba katika jina la Yesu, kila unachofanya leo
It shall also benefit your children and the children of your children.
haitakufaidi wewe peke yako, itafaidi watoto wako na watoto wa watoto wako, kwa sababu Biblia inasema wokovu
Because the Bible says, this salvation and its benefits, it is for me and my children and the children of my children and the children of your children.
huu inaongeza faida, ni yangu na watoto wangu na watoto wa watoto wangu na watoto wa watoto wako.
When you are blessed, your children shall enjoy the benefits of salvation.
Wakati umebarikiwa, watoto wako wataongoza
The benefits of your blessings will go from God.
faida za wokovu wako kutoka kwa Mungu.
Even the children of your children shall say, my father Johnson, my grandfather Johnson was blessed by God.
Hata watoto wa watoto wako walisema, baba yangu Johnson, my baba yangu Johnson alibarikiwa na Mungu.
That is why we are enjoying.
Ndio maana tuna
Most of you here and at home, what you are enjoying today,
watu wengi sasa hapa na katika nyumbani mwenu, kile mnachofurahia
it is a sacrifice of another person long ago.
ni mtu alijitoa miaka mingi iliyopita.
I don't know whether I am clear.
Sijui kama ninaweka waziwazi
Most of the benefits we are enjoying today,
faida mingi ambazo tunafurahia leo, hata katika nchi yetu leo,
even in our country, the freedom of expression we are enjoying,
uhuru ambao tunao,
the freedom in our country, it is a sacrifice of our forefathers, our freedom fighters.
uhuru ambao uko katika nchi yetu, ilikuwa ni kujitolea kwa watu baba zetu, Waliopigania uhuru.
What people enjoy today,
Watu wanachofurahia leo,
even in the churches we enjoy today, it is a sacrifice of our forefathers.
hata makanisa tunayofurahia leo, ni kujitoa kwa mababa zetu.
These beautiful churches, most of them, they are sacrifices of our forefathers.
Hizi kanisa mzuri tu nyingi zazo zilikuwa kujitoa kwa mababa zetu.
These beautiful roads you are seeing in our country, they are sacrifices of another person.
Hizi manyumba mzuri unaona katika nchi yetu ilikuwa kujitolea kwa mtu fulani.
I pray today in the name of Jesus that your sacrifices today shall not go down the drain, shall not go down in vain, but your children and the children of your children shall enjoy the benefits of your relationship with God.
Ninaomba leo katika jina la Yesu ya kwamba kujitoa kwako leo haitapotelea, haitapotelea, lakini watoto wako na watoto wa watoto wako watafurahia uhusiano wako na Mungu
Hallelujah! Just like Isaac is enjoying the benefits of the relationship between Abraham and God.
kama vile Isaka anavyofurahia faida za uhusiano kati ya Ibrahimu na Mungu.
You see, the Bible says,
Unaona Biblia inasema
because of God, Abraham's faith in God,
kwa sababu ya imani ya Ibrahimu kwa Mungu,
God testified of Abraham.
Mungu alitoa ushuhuda kumuhusu Ibrahimu.
And God said, Abraham, my friend.
Biblia inasema ya kwamba Ibrahimu rafiki yangu.
But you see the friendship between God and Abraham.
Unaona urafiki kati ya Mungu na Ibrahimu
It is not trickling down to his son Isaac.
haiendi kwa mtoto wake Isaka.
I want to teach you something today.
Nataka kukufunza kitu leo.
When Isaac went to Gerar,
Wakati Isaka anapoenda katika bonde la Gerari, anakuwa tajiri
he became rich and prosperous. And prosperous. Akaendelea.
na kuendelea.
Because the Bible just said today,
Kwa sababu Biblia inasema leo,
because God did this
kwa sababu Mungu alifanya hivi kwa Isaka,
to Isaac, because of his promise to his father Abraham.
kwa sababu ya ahadi ya Mungu kwa baba yake.
There are things in your life
Kuna vitu katika maisha yako,
that your children will enjoy today and the days to come
kuna watoto wako watafurahia leo na hata siku zingine za kuja,
because of your friendship or relationship with God.
kwa sababu ya urafiki wako ama uhusiano wako na Mungu.
People might not see today.
Watu hawezi wakaona leo.
Most people might not see today
Watu wengi wanaweza kosa kuona leo
the benefits of your relationship with God.
faida ya uhusiano wako na Mungu.
They might not even understand.
Hata hawezi jua.
But I can tell you one day,
Lakini naweza nikakwambia siku moja,
somebody will say one day
mtu atasema siku moja, hawa watoto hapa wamebarikiwa,
that these children here are blessed, are prosperous,
wameendelea kwa sababu baba yao ama mama yao
because their father or their mother had a relationship with God.
alikuwa na uhusiano na Mungu.
Your relationship with God is not in vain.
Uhusiano wako na Mungu si bure.
Your friendship with God is not in vain.
Urafiki wako na Mungu si bure.
Someday, you and your children and the children of your children shall enjoy the benefits of trusting God, believing God, and being a friend of God.
Siku moja wewe na watoto wako na watoto wa watoto wako watafurahia faida ya kumfurahia Mungu, kumwamini Mungu na kuwa rafiki ya Mungu.
Back to my text.
Turudi kwa ujumbe.
Now, Isaac is in Gerar,
Sasa Isaka ako katika Gerari
and he is prosperous again
na amekuwa tajiri tena,
with many cattle and sheep.
kondoo mingi na mifugo mingi,
But he needs water for the sheep
lakini anahitaji maji ya kondoo zake na ng'ombe zake.
and the cows. But the wells that his father had dug,
Lakini visima ambazo baba yake alikuwa amechimba
they have been buried by the Philistines.
zimezikwa na Wafilisti.
Hallelujah. They have been buried by the Philistines.
Haleluya! Zimezikwa na Wafilisti.
And Isaac thought, I shall dig one well
Na Isaka akafikiria, nitachimba kisima kimoja
for me and my servants and my cows and my goats.
kwa mimi na watumishi wangu na mifugo yangu.
But you see,
Lakini unaona Biblia inasema katika mstari wa 19,
the Bible says in verses 19, Isaac's servants dug a well in the valley
watumishi wa Isaka wakachimba zile visima na wakapata maji.
and found water. Then it goes like this.
Lakini inaenda inasema hivi,
The shepherds of Gerar
lakini wachungaji wa Gerari
quarreled with Isaac's shepherds and said,
wakaanza vita na Isaka na kusema,
this water belongs to us.
hii maji ni yetu sisi.
So Isaac named the well Quarrel.
Kwa hivyo Isaka akaita ile mto mabishano.
You see, the problem was not the water
Unaona? Shida haikuwa maji
or the lack of water.
ama kukosa kwa maji.
The problem was from initial point,
Shida ilikuwa ni kutoka mwanzo wa mambo,
that the shepherds in Gerar,
wachungaji wa Gerari
they were jealous.
walikuwa na wivu.
Jealousy leads to quarrel.
Wivu ulileta mabishano.
Most of the times in your life,
Mambo mingi katika maisha yako.
when people quarrel you
Wakati watu wanaleta ugomvi kwa maisha yako, lakini uko katika mpango wa Mungu,
and you are within God's plan, it is not, the problem is not you.
shida si wewe.
Now that you are blessed and you are prosperous and people are jealous,
Sasa wewe kama umebarikiwa na umekuwa na maendeleo na watu wamekuwa na wivu,
people quarrel you.
watu wataleta ugomvi kwako.
You try to dig a well
Unajaribu kuchimba kisima
that was laid there by the foundations of your father,
iliyowekwa pale na baba yako, na watu wana shida na wewe, wanakuletea ugomvi.
and people have a problem with you. They bring you quarrel. The Bible says Isaac named this well quarrel.
Biblia inasema na Isaka akaita ile kisima ugomvi.
You see, when David was blessed by God
Unaona? Wakati Daudi alipobarikiwa na Mungu kama mchungaji,
as a shepherd, and Saul heard of David,
na Sauli akasikia kuhusu Daudi,
he was jealous.
alisikia wivu,
He developed quarrel with David.
akaanza ugomvi na Daudi,
And he was looking for Saul, David to kill him.
na alikuwa anamtafuta Daudi amuue.
But you see, David had no problem with Saul.
Lakini unaona Daudi hakuwa na shida na Sauli.
When Abel sacrificed to God,
Wakati Abeli anapotoa dhabihu kwa Mungu,
his sacrifice was accepted by God.
dhabihu yake ikaitikika na Mungu.
You see,
Unaona?
Cain had a problem, his brother had a problem with Abel.
Kaini akakuwa na shida na ndugu yake Abeli,
Not because of the fat calf
si kwa sababu ya ile kitu alichokitoa ama kondoo aliyoitoa, ni kwa sababu ya wivu.
or the sheep. Because of the jealousy. He developed a quarrel.
Akaanza ugomvi
And he saw the need to kill his brother, Abel.
na akaanza kususia kuwa ndugu yake.
When Joseph had a dream,
Wakati Yusufu alikuwa na ndoto,
and his brother saw that this man is saying, we shall bow down to him.
na wakati ndugu zake wakasikia anasema hao watainama kwangu, wakasikia wivu
They were jealous. And they developed a quarrel.
na wakaanza ugomvi
And they had to sell him to Egypt.
na wakamuuza Misri.
Jealousy develops quarrel.
Wivu inaleta ugomvi,
But Isaac was not discouraged.
lakini Isaka hakuvunjika moyo.
The Bible says he dug another well.
Biblia inasema akachimba kisima kingine.
And as we go on, you see the Bible says,
Tunapoendelea tunaona Biblia inasema
Isaac's servants dug another well.
watumishi wa Isaka wakachimba visima vingine,
And there was a quarrel about that one also.
na kukakuwa na ugomvi mwingine kwa ile kisima tena,
And he named it
na
enmity.
akaita uadui.
In another version,
Katika version nyingine
the Bible calls this second well Esek.
Biblia inaita hii kisima cha pili Eseki.
Esek in Hebrew means lawsuit.
Eseki katika Kiebrania inasema vita za kisheria hivi, kushtakiwa.
Ama kushtakiwa. You are now accused of digging another well.
Wewe umeshtakiwa kuchimba kisima kingine.
And Isaac said, oh no.
Isaka akasema tena hapana.
Kesi baada ya kesi.
Amen.
Lawsuit after another lawsuit.
Kesi baada ya kesi.
And he named it Esek.
Na akaita Eseki.
Loss, because you left the first well.
Uliwacha kisima cha kwanza,
Now you dig another one. You don't want trouble. You dig another one.
sasa unachimba kisima kingine kwa sababu hautaki ugomvi, lakini wanaleta shida zingine.
But they still develop another lawsuit. And Isaac called it Esek.
Na Isaka akaita Eseki.
And the Bible says, Isaac was not again discouraged.
Na Biblia inasema Isaka hakuvunjika moyo, akaenda akachimba kisima kingine.
He dug another well. And the Bible says in verses 22,
Na Biblia inasema katika mstari wa 22,
he moved away from there
akatoka hapo akaenda pengine na akachimba kisima kingine,
and dug another well. The third well again developed problems.
na kisima cha tatu kikaleta shida tena. Hallelujah.
You know what he said?
Unajua alisema nini?
Sometimes, when you put up a kiosk
Wakati mwingine, wakati unapoweka kioski ama biashara
or a business or a shop, and they push you from here to another place,
ama hata duka, na wanakutoa kutoka hapa mpaka mahali pengine,
when it goes to the third time,
wakati inaenda mara ya tatu,
do you know what you call this now?
unajua utaita nini?
What do you call it, my brother? We normally say, hii ni fitina.
Unaita fitina.
And that is what Isaac said.
Na hivyo ndivyo Isaka alisema, hii ni fitina.
This is fitina. And he called this third well
Na akaita hii kisima cha tatu fitina.
Sitna. It is in the Bible.
Ni katika Biblia.
He called the third well Sitna.
Akaita Sitna.
Sitna in Hebrew means fitina.
Yaani Sitna kwa Kiebrania inamaanisha fitina.
Just in Kiswahili, it means fitina.
Ina mean fitina na Kiswahili.
So fitina
Kwa hivyo fitina haijaanza leo.
did not start today. When you do something the first time and they have a problem with you,
Wakati unafanya kitu mara ya kwanza na kuna shida na wewe,
you try the second time and they have a problem with you again, and you do it the third time, whether it is business or you are singing or you are preaching or you are rearing sheep and animals.
unajaribu mara ya pili na wana shida na wewe tena, na unafanya mara ya tatu, hata kama ni biashara ama unaimba ama unahubiri na ama wewe unachunga wanyama, wakati wanakuja mara ya tatu tunasema kama wanadamu, unasema hii ni fitina.
When they come to the third time, we normally say like human beings, this is fitna. Even Isaac reached there.
Hata Isaka alifika pale
And he called this third well
na akaita kisima cha tatu Sitna.
Sitna. It simply translates to
Ina translate kwa kutoka Sitna kwa Kiebrania kwa fitina kwa Kiswahili.
from Sitna in Hebrew to fitna in Kiswahili. So you can call that shop fitna. Don't call it shop fitna. God is coming.
Usiite hiyo duka fitna, Mungu atakuja.
And he called this Sitna because
Akaita hii Sitna kwa sababu
he wondered, these are too many accusations.
hizi ni mambo mingi ambayo analetewa.
They had a problem with my first well.
Walikuwa na shida na kisima changu cha kwanza, walikuwa na shida na kisima changu cha pili,
They had a problem with my second well. Just like the neighbors in your shop there.
kama vile waliokuzingira katika duka lako,
The neighbors in your house there.
majirani walio katika nyumba yako wana shida na wewe,
They have a problem with you. That is very difficult to understand.
na ni shida kuelewa.
When you buy a car
Wakati unaponunua gari na wanasema
and they start saying, huyu naye anapiga honi kila saa.
huyu anapiga honi kila saa.
Hallelujah.
Amen.
When you buy a cow,
Wakati unaponunua ng'ombe
they say the cow is smelling.
wanasema ng'ombe inanuka, sasa walali vizuri.
Now they cannot sleep well. You try chicken.
Unajaribu kuku,
They say the chicken is bringing fleas.
wanasema inaleta
You know, fleas according to my language, dhuya.
viroboto, wanaleta viroboto
Because they always have a kisababu.
kwa sababu wana sababu zao, kwa sababu wana sababu ya kukuletea fitina.
They have always a reason to accuse you. You start a small restaurant.
Unaweka ka restaurant kidogo, na unajua shida na hoteli,
And you know the problem with the restaurant? There must be smoke somewhere.
kuna moshi mahali tu, hata kama unapika na gesi,
Even if you cook with gas, there will be smoke. Because chapati has got smoke.
kwa sababu chapati na moshi yake.
And then they must say, this smoke from your restaurant
Na utasikia wakisema hii moshi kutoka kwa restaurant yako
is causing them not to breathe very well.
inatuma nisipumue vizuri.
Sitting now, always there's a problem.
Fitina! Watu wako na shida.
Even if you become a very good cameraman,
Hata unapokuwa cameraman mzuri,
they say you are a very good camera girl or cameraman,
wewe wanasema ni mtu mzuri wa kuchukua video,
but they don't like the way you stand.
lakini hawataki, hawafurahi na venye unasimama.
You stand like a Maasai.
Unasimama kama Masai.
Do they want the camera or you standing?
Wanashindwa ni kamera unaangalia ama ni simu.
Sitting now.
Fitina!
There will always be sitting now.
Kutakuwa na fitna tu.
Even if you are a good choir member
Hata kama wewe ni mwanakwaya mzuri
and you really dance unto the Lord
na una dance vizuri kwa Mungu
and you feel very nice dancing unto the Lord.
na unasikia vizuri sana ukidensi kwa Mungu, lakini nakwambia katikati ya watu
But I can tell you in the congregation, there will always be that member, one member,
kuna mtu mmoja tu pale
who is not listening to the message in the music.
hasikizi ujumbe wa muziki, anaangalia staili yako wakati unafanya vibaya, na wanaangalia viatu zako na skati yako pande moja.
He is looking at your style when you are doing wrong. And they are looking at your shoe. And you are skirt on one side. After the service, they are first to tell the other members,
Baada ya ibada wanaambia washirika wengine, hiyo ni sasa ni sketi aina gani sasa?
what is the kind of skirt is that now? What kind of shoe is that?
Hii ni kiatu gani sasa?
Even the rhythm is not with her.
Hata vile anavyo dance haiendi na yeye.
Sitting now! It is a third well.
Fitina ni Kisima cha tatu.
There will always be these people in Gerar in your life
Lazima kutakuwa na watu hawa Gerari wako na shida na kenye unafanya.
who have a problem with what you are doing. It does not matter what you are doing.
Haijalishi nini unafanya,
They will always see a problem.
watakuwa na shida tu.
But look here.
Lakini angalia hapa,
It is God who took you to Gerar because of his promise with your father, forefathers.
ni Mungu alikupeleka Gerari kwa sababu ya ahadi na baba yako.
Somebody sacrificed for you today.
Dhabihu iliyotolewa kwa sababu yako ikakuwa ni dhabihu,
Maybe through an offering. Maybe through a prayer.
labda ni kwa maombi,
Somebody sacrificed somewhere.
mtu akajitoa mahali.
That is why you own a kiosk.
Ndio maana uko na kioski, ndio maana unaimba.
That is why you are a singer. So when they say, I don't understand how you dance or how you preach.
Wakati unaposema hata sijui venye unaimba ama vile unavyohubiri,
You know, now I'm in my third well.
sasa uko katika kisima cha tatu,
And this well I'm in right now,
na hizi kisima ulio ndani sasa inaitwa sitna,
it is called Sitna. On his simple language, Fitna.
ama katika lugha yangu fitina.
Be still and see the goodness of the Lord.
Tulia uone uzuri wa Mungu.
Isaac was not discouraged either.
Isaka hakuvunjika moyo,
Because Isaac knew
kwa sababu Isaka alijua ya kwamba Mungu alikuwa ameahidi,
and God had promised, I had a relationship with your father,
nilikuwa na uhusiano na baba yako Ibrahimu,
Abraham. I will live to see the promise fulfilled.
nitaishi kuangalia ahadi imetimizwa.
When what God promised you,
Kile Mungu alichokuahidi.
it does not matter, my brother.
Haijalishi ndugu yangu, haijalishi dada yangu.
It does not matter, my sister. Whether there will be fitna number 1, or fitna number 2, or fitna number 10, or fitna number 20.
Wakati kuna fitina ya kwanza, kuna fitina ya pili, ama ya 10, ama ya 20,
But the promises of God over your life and the life of your children and the life of the children of your children shall be fulfilled.
lakini ahadi za Mungu katika maisha yako, katika maisha ya watoto wako, na katika maisha ya watoto wa watoto wako, lazima itatimizwa.
Hallelujah. What God has promised, it shall come to pass.
Kile Mungu alichoahidi itafika.
There can be fitna number 1, fitna number 2, fitna number 3.
Kunakuwa na fitna ya kwanza, fitna ya pili, fitina ya tatu.
The promises of God are true and amen.
Ahadi ya Mungu ni ndio na amina.
And you know what?
Na unajua nini?
Our father Isaac did not give up.
Baba yetu Isaka hakupotea, akachimba kisima cha nne.
He dug the fourth well. And you know what?
Unajua nini?
The Philistines were starting to get tired.
Wafilisti wakaanza kuchoka,
They were starting to say, huyu mtu ni kichwa ngumu.
wakaanza kusema huyu kijana ni kichwa ngumu,
We try to cover his wells.
tumejaribu kuzika visima zake, tukaweka matope, tukaweka uchafu, hachoki, anachimba kisima kingine.
We put mud. We put dirt in the wells. He's not getting tired. He's still digging another well. And Isaac is digging the fourth well because he knows the promises of God are true and amen.
Na Isaka anachimba kisima cha nne, kwa sababu anajua ahadi za Mungu ni ndio na amina.
Don't give up, my brother.
Usikufe moyo ndugu yangu, usikufe moyo dada yangu.
Don't give up, my sister. Dig another well.
Chimba kisima kingine, chimba kisima kingine, chimba kisima kingine mpaka wakati utapata maji.
Dig another well. Dig another well until you find water. Don't stop digging.
Usiache kuchimba, chimba.
Continue digging. The more you dig,
Vile unavyochimba zaidi unakaribia maji.
the more you come closer to the water. The more you dig, the more you come closer to the water.
Vile unavyochimba unaenda karibu na maji.
The more you dig, the more you come closer to your miracle.
Vile unavyochimba kuchimba unaenda karibu na miujiza wako.
There is no miracle without digging.
Hakuna miujiza bila kuchimba.
There is no miracle without digging.
Hakuna miujiza bila kuchimba.
You must continue digging.
Lazima uendelee kuchimba.
You must dig more.
Lazima uchimbe zaidi.
The more they bury, the more you dig.
Wanapozika ndio unachimba.
The more they put soil, the more they dig.
Wanapoweka mchanga
You must continue digging.
unaenda, lazima uendelee kuchimba.
Keep on pushing.
Lazima endelea kusukuma.
Don't give up, my brother.
Ndugu yangu, usikufe moyo.
Don't give up, my sister.
Usikufe dada yangu.
Don't give up on that business.
Usikufe moyo kwa biashara yako.
If they close that one, if they close that business there, using the city council and the area MCA, open another one in this corner.
Funga hiyo, wanaweza funga hiyo. Wanaweza funga hiyo biashara hapo. Hata city council wanafunga. Na MCA wa mahali pale. Uenda ufungue ingine mahali pengine.
If they push that one to be closed, open another one here.
Wanaposukuma ifungwe. Fungua ingine hapa.
I can tell you with the help of God, they will reach somewhere.
Ninaweza kuambia kwa msaada wa Mungu itafika mahali.
When you dig the fourth well,
Wakati unapochimba kisima cha nne,
and they shall be tired.
Watakuwa wamechoka.
When Isaac dug the fourth well,
Wakati Isaka alichimba kisima cha nne, Wafilisti wakaanza kuchoka.
the Philistines were starting to get tired. This man from Gerar is kichwa ngumu.
Huyu jamaa kutoka Gerari ni kichwa ngumu, hakufi moyo.
He does not give up. And Isaac and his servants were celebrating.
Na Isaka na watumishi wake walikuwa wanafurahia,
When they saw there was no quarrel,
wakaanza kuona hakuna ugomvi,
they called this well freedom.
na wakaita hichi kisima uhuru.
Hallelujah!
Haleluya!
Because nobody was bothering them.
Kwa sababu hakuna mtu alikuwa anawasumbua.
The Spirit of God was winning.
Roho ya Mungu ilikuwa inashinda.
The Spirit of God was winning.
Roho wa Mungu alikuwa anashinda.
I must tell you today without doubt, there will be no time that the spirit of the devil will win over your life.
Ninaweza kuambia leo bila kusita, wakati utafika ya kwamba roho wa shetani hatashinda ndani ya maisha yako.
As long as you are with God, as long as you are a child of the promise, you may look like you are being fought,
Kama uko na Mungu, kama wewe mtoto wa ahadi, unaweza angalia ni kama unapigwa, ni kama unapoteza,
like you are losing. But I can tell you for free, as long as you are within God's plan,
lakini naweza nikakwambia bure, kama uko katika mpango wa Mungu,
they will give up.
watachoka,
They'll make a plan with the city council
watafanya mipango na City Council
to close your wells,
kuziba visima zako,
to close your shop,
kufunga duka zako, kufunga shule yako, kufunga mahali pa kazi kwako, kufunga kibanda chako.
to close your school, to close your workshop, to close your kibanda. But as long as God is with you,
Lakini kama Mungu yuko nawe, usikue kufe moyo.
they will start giving up. And when you open another one, you call it freedom.
Unapofungua ingine, unaita uhuru.
Isaac called the fourth well freedom.
Isaka akaita kisima cha nne uhuru.
The Bible says, because there was room enough.
Biblia inasema kwa sababu kulikuwa na nafasi mzuri.
In that fourth well, there was room enough.
Mahali alipokuwa palikuwa na nafasi mzuri, hakukuwa na ugomvi.
There were no quarrel. I tell you something, my brother
Acha nikwambie kitu ndugu yangu na dada yangu,
and my sister. Before your breakthrough,
kabla ufike mahali utapata kabla upate ushindi wako,
ushindi wako, and before your restoration,
kabla urudishwe tena,
you must go through these three wells in your life.
lazima upitie visima hivi vitatu ndani ya maisha.
You will dig the first well, there will be trouble, there will be jealousy.
Utachimba kisima cha kwanza, kutakuwa na shida, kutakuwa na wivu.
You dig the second well, there will be arguments, and there will be lawsuits.
Unachimba cha pili, kutakuwa na mabishano na kutakuwa na kushtakiwa.
You dig the third well, there will be fitna.
Unachimba cha tatu, kutakuwa na fitina.
You dig the fourth well, and the manifestation of God starts revealing itself.
Unapochimba cha nne, na ufunuo wa Mungu unaanza kukutokea.
There will be room enough.
Kutakuwa na mahali pazuri pa kufanya, kutakuwa na nafasi mzuri, nafasi mzuri kwako wewe na watu wako na wanyama wako na watoto wako.
Room enough. Room enough for you and your servants and your animals and your children. Isaac did not stop there.
Isaka hakuachia hapo, akachimba cha tano
He dug the fifth well. And the fifth well had clean water,
na cha tano, na ikakuwa na maji safi, maji matamu sana.
very sweet water. Here he found restoration.
Hapa alipata kurudishwa
All the sweats of the other wells,
ile masaibu ya visima vingine, ile jasho ya visima vingine ilianza kurudishiwa hapa,
all the sweats of the other wells were restored here. And Isaac called this well Sheba.
na akaita hii Shiba, akaita Beersheba.
He called it Beersheba. Here it is the restoration of God.
Hii hapa ni kurejeshwa kwa Mungu.
I am prophesying to you today that as much as you are being fought, your restoration is coming.
Ninaikutabiria leo, hata kama we unapigwa, kurejeshwa kwako kuko karibu.
As much as they fight you,
Hata kama wanakupiga, kurejeshwa kwako kuko karibu.
your restoration is coming. Your freedom is coming.
Uhuru wako uko karibu.
Your day of restoration is coming.
Siku yako ya uhuru iko karibu, na utachimba kisima cha tano na utaona wema wa Mungu.
When you shall dig the fifth well, and you shall see the goodness of the Lord, they shall not be able to cover it anymore.
Hawataweza kukiziba tena
All the promises that God had made with your fathers,
ile ahadi Mungu aliyotengeneza na baba yako,
all the promises that God had made about your life,
ahadi aliyotengeneza kwa maisha yako itakuja kutimika kwa jina la Yesu.
they are coming to fulfillment in Jesus' name. Nobody will be able to cover your wells anymore.
Hakuna mtu Ataziba visima zako tena.
Nobody will be able to cover your blessings anymore.
Hakuna mtu ataziba baraka zako tena.
You shall become victorious.
Utakuwa mshindi, utaendelea, utakuwa, utaenda mbele katika jina la Yesu, kwa sababu ahadi za Mungu.
You shall prosper. You shall grow. You shall move on in the name of Jesus. Because it is the premises of God. The most important point today,
Ile muhimu, kitu cha muhimu leo
it is that you must not give up.
ni usikufe moyo.
As they continue putting soil on your wells, you must continue digging more.
Wanapoweka mchanga katika visima zako, chimba tena, chimba tena, angalia tena kutoka kwa Mungu, omba zaidi, anza kutoa dhabihu zaidi, auliza Mungu zaidi, chimba visima zaidi, kwa sababu unapochimba zaidi,
Dig more. Seek more from God. Pray, pray more. Sacrifice more. Ask God for more. Dig the wells more. Just when you dig more, I said the more you dig, the closer you come to your miracle.
unakaribia miujiza wako.
The water is very near.
Maji yako iko karibu, maji iko karibu, maji iko karibu.
The water is very near. The water is very near. The more you dig, the more you dig, the closer the water becomes.
Unapoendelea kuchimba, unapozaidi kuchimba, maji inakuwa karibu zaidi zaidi, muujiza wako unakaribia.
The more your miracle comes to reality. Today, it is my prayer.
Leo ni ombi langu ninapomalizia, ninataka kukwambia leo,
As I conclude, I want to tell you something. The promises of God over your life,
ahadi za Mungu katika maisha yako
they shall come to pass. The promises of God over your life, over the life of your children, over the life of the children of your children, they shall come to pass.
lazima itatimia. Ahadi za Mungu ndani ya maisha yako, katika maisha ya watoto wako, katika maisha ya watoto wa watoto wako, lazima itatimia.
As long as it is within God's plan,
Hata lazima ukue katika mpango wa Mungu, lazima itatimia.
it shall come to pass. It does not matter how many times they have covered your wells.
Haijalishi ni mara ngapi wamezika visima zako,
I am telling you, your restoration is on the way.
na kuambia kurejeshwa kwako kuko karibu, uhuru wako uko karibu,
Your freedom is on the way. Your day is coming when they shall come and say, we cannot fight him anymore.
siku yako inakuja, na watakuja na watasema hatuwezi tukapigana naye tena.
This is a blessed man.
Ni mtu aliyebarikiwa, ni mwanamke aliyebarikiwa, ni mwanabiashara aliyebarikiwa, huyu ni rika aliyebarikiwa.
This is a blessed woman. This is a blessed businessman. This is a blessed youth person. When they shall give up,
Watakapo,
because the battle belongs to God.
kwa sababu vita ni za Mungu.
I want to pray with a person today.
Ninataka kuomba na mtu leo.
You could be there.
Unaweza kuwa uko pale, umekuwa ukizubaa,
You have been wondering. The more I try, the more I fail.
vile ninavyoendelea ninaanguka,
The more I try, the more they beat me.
ninavyojaribu,
The more I try, the more they beat me.
ninapojaribu wananipiga,
The more I try, the more they cover me with bad soil.
ninavyojaribu wananifunika,
The more I try, the more they cover my name with mud.
wanakufunika jina langu na matope,
They cover with my well with mud and dust and bad leaves.
wanafunika visima zangu na takataka,
The more they cover you with trash.
wanakuziba na takataka.
But I can tell you, trash can only cover a human being.
Lakini naweza nikakwambia, wanaweza kuzika,
It cannot cover the glory of God.
lakini haiwezi ikafunika utukufu wa Mungu.
Trash can cover a human being on the legs and the head, but it will never cover the freedom of God.
Takataka inaweza funika mtu, haiwezi funika uhuru wa Mungu.
Trash can cover your shoes.
Takataka inaweza funika viatu zako, lakini haiwezi funika urejesho wa Mungu.
It will not cover the restoration of God. I am promising you tonight, God is restoring you to new heights.
Na kuwaambia siku ya leo, Mungu anakurejesha kwa zaidi.
Don't give up, my brother.
Usikufe moyo ndugu yangu, usikufe dada yangu, tunapoamini Mungu kwa hii maombi.
Don't give up, my sister. As we trust God in this prayer. Our Father, in the name of Jesus, thank you for speaking to us tonight.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutuongea na sisi leo.
Thank you for speaking to us about the wells in our life.
Asante kwa kutuongelesha kuhusu visima katika maisha yetu.
That sometimes, Lord, we are almost giving up because people cover us with trash.
Mungu, wakati mwingine tunakaribu kwa sababu watu wametufunika na takataka, watu wametufunika na taka, watu wametufunika na kuongea,
People cover us with mud. People cover us with slandering. But my God, your promises are true and amen.
lakini Mungu, ahadi zako ndio naamini.
Father, what you have promised your people shall come to fulfillment, oh God.
Mungu, kile ulichoahidi watu wako lazima itatimia.
Jehovah, what you have promised your people, no matter how many times it's covered with mud and dirty things, it shall come to be fulfilled.
Kile ulichoahidi watu wako, hata haijalishi mara ngapi imefunikwa na vitu chafu, lazima itatimia.
And I am praying, To my listener, that God, whoever is trusting you today, because of one thing or the other, my Father, their day of restoration is growing near.
Na ninaomba kwa msikilizaji wangu ya kwamba Mungu anayekuamini leo kwa kitu kingine ama kingine, Mungu tunajua urejesho wao unakaribia, utawaona Bwana.
You shall see them through, O God. Their day of freedom is coming.
Bwana, unaona siku yao ya uhuru, utawaona Mungu.
You shall see them through, O God. Father, do not let them, O God, that the mud they are covered with, O God, to finish them, my Father.
Mungu usiwaachilie ile takataka waliofunikwa nayo iwamalize Mungu, lakini Mungu urejesho wako, Mungu uhuru wako lazima ikuje kwa maisha yao na katika maisha ya watoto wao na ya watoto wa watoto wao.
But my Father, you are restoration. My Father, you are freedom shall come to their lives and the lives of their children and the lives of the children of their children. They shall be a blessed generation.
Watakuwa watu kizazi kilichobarikiwa, watakuwa watu waliobarikiwa, watakuwa kanisa lililobarikiwa, tutakuwa taifa lililobarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
They shall be a blessed people. We shall be a blessed church. We shall be a blessed nation, oh God, in the name of Jesus Christ. Father, whoever trusted you today, do not let them go down with shame, oh God.
Mungu yeyote aliyekuamini leo, usiwache waanguke kwa aibu,
Do not let them be covered with shame.
usiache wafunikwe na aibu.
Father, we shall bring their freedom forth, oh God.
Mungu lete uhuru wao.
You shall bring them their restoration, my Father.
Mungu utawaleta kwa urejesho wao.
You shall give them their victory, O God.
Mungu utawaletea ushindi wao.
Father, you shall not, their family shall be salvaged, O God.
Watu wa familia zao zitaona ushindi, familia zao zitarejeshwa, biashara zao zitarejeshwa,
Their business shall be restored, O God. Their businesses shall be restored, O God. Their health shall be restored, O God.
kupona kwao kutarejeshwa katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Touch that woman, my Father.
Guza yule mwanamke Baba, guza huyo mzee Baba,
Touch that man, O God. Touch man, oh that young man, oh my Father.
guza yule kijana Baba.
Bring freedom and restoration in their lives.
Leta uhuru na urejesho ndani ya maisha yao, kwa sababu wewe ni Mungu
Because you are God and you have never been defeated.
na hujawahi shindwa.
You have always won all the battles.
Wewe umeshinda vita zote,
And you are winning this one for them.
na wewe utashinda hii moja kwao, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
In Jesus' holy name we pray and believe. Amen and amen.
Amen and amen and amen.
If you are there and you are going through struggles and you are not born again, you might say today, it's my day today.
Kama uko pale na umekuwa umekipitia mataifa na hujampokea Mungu, jua kwamba siku ya leo ni siku yako.
It is my day of restoration.
Leo ni siku yangu ya kurejeshwa.
My life shall be restored.
Maisha yangu itarejeshwa.
I am going to give my life to Christ and my life shall be restored.
Naenda kumpa Yesu maisha yangu na maisha yangu itarejeshwa.
Repeat this prayer with me.
Rudia hili ombi.
Lord Jesus, I come before you because I need restoration.
Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa sababu nataka urejesho.
I need restoration in my life and in my heart and in my soul.
Nataka urejesho katika maisha yangu na katika maisha yangu, na kupa maisha yangu
I give my life to you. Father, as you remember other people, as you pass by, oh Lord, you shall remember me.
Baba. Unapokumbuka wengine Bwana, unapopitia wengine, usinipite Mungu.
Write my name in the book of life, that I may be saved now and forevermore.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima, ya kwamba nitaokoka leo na hata milele.
Now you can join a God loving church
Sasa unaweza kuenda kwa kanisa linalopenda Mungu, kanisa lililo karibu kwako, kanisa linapomuogopa Mungu, linapoomba kwa roho na kwa kweli, na uko karibu katika.
anywhere in your neighborhood. A church that fears God and prays with truth and spirit. And you are most welcome. Now we are going to give unto God through our tithes and offerings.
Tunaenda kumtolea Mungu, kutoa zaka na sadaka zetu.
You have heard that God restores, but it requires also a sacrifice.
Unasikia kwamba Mungu analeta urejesho. Inahitaji kutoa dhabihu.
Do something to instigate the blessings of God in your life.
Fanya kitu. Fanya kitu ili Mungu afanye kitu katika maisha yako.
Give a sacrifice, not to me.
Utoe dhabihu kwa Mungu, si kwetu.
If you give it to me or to the church, it will be a waste.
Ukijitoa kwangu ama kwa kanisa lakini ukitolea Mungu
But if you give it to God, it is a sign of trust and faith in God.
ni kuonyesha kwamba unaamini Mungu.
God shall meet you at the point of your need.
Mungu atakukuta mahali kulipo nataka.
Down the screen there, there's our M-Pesa number.
Hapo chini katika skrini kuna nambari zetu.
You can indicate whether it is tithe or offering or special gift.
Unaweza weka tithe ama gift.
And you know in tithe we pay. We don't give tithe, we pay tithes.
Zaka hatupeani, tunalipa.
That is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
That pay your tithes.
Kwamba lipa sadaka zako na uone kwamba Mungu atafungua dirisha za mbinguni.
And see God open the windows of heaven. And you can give your offerings.
Unaweza toa sadaka zako, sadaka za nzuri.
A beautiful offering. As we close our meeting today, I pray that the blessings of God move with you today.
Tunapofunga tunaomba ya kwamba baraka za Mungu ziende nawe leo asubuhi,
In the morning, in the noontime, and in the evening.
adhuhuri na hata jioni.
May bless your children.
Wabariki watoto wako.
God bless the work of your hands.
Mungu abariki kazi ya mikono yako.
Bless you. God bless you in your businesses.
Mungu abariki katika biashara yako.
God bless you in your jobs.
Mungu akubariki katika kazi yako.
Till we meet again, may Jehovah God
Mpaka tupatane tena.
Wacha Mungu aende mbele yako
go ahead of you and give restoration
na kurejeshe na uhuru katika maisha yako.
and freedom in your life. God bless you.
Mungu akubariki.
Have a blessed week.
Kuwa na wiki ya baraka.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Amen.
Amen.